Jamaa mmoja katika kaunti ya Nakuru anauguza majeraha mabaya baada ya kudungwa kisu na watu wasiojulikana. Joseph Gichuiya alidungwa kwa kisu ambacho kilikwama mgongoni mwake usiku wa kuamkia leo. Gichuiya alikimbizwa kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru kufanyiwa upasuaji wa dharura kuokoa maisha yake. Mwanahabari wetu George Kiru ana taarifa hiyo kwa ukina.
Gichuiya anasema kuwa alivamiwa na watu waliokuwa kwenye pikipiki mbili mwendo wa saa 5 usiku katika eneo la Kiratina.
So wakati walinipita wakaenda kama 100 meters, nikasikia mmoja amesema tungeenda na hiyo simu. So wakarudi. Huyo jamaa mwenye alikuwa mbele kufika akatoa panga akaniambia nataka hiyo simu, alafu usibishane juu wewe ndio utaumia.
Anasema alipata majeraha mabaya baada ya kisu alichodungwa kukwama kwenye mgongo wake.
Mwingine ndio alishuka akanidunga na kisu hapa kwa bega, then akanidunga ingine kwa mgongo yenye alitumia nguvu sana. Nikasikia ni kama na bleed, kwenda kuguza nikasikia kuna kitu imekwama.
Alikimbizwa hadi hospitali ya rufaa ya Nakuru mwendo wa saa 8 usiku, lakini hakuweza kuhudumiwa kwa dharura baada ya kupata mgonjwa mwingine aliyekuwa anashughulikiwa na madaktari kwenye chumba cha upasuaji. Mwathiriwa huyu alibakia na kisu hicho mgongoni kwa muda wa saa 8 akisubiri matibabu.
Tumefika around saa 5 na kitu, but according na vile shughuli zilikuwa mingi, hakuna kitu waliweza kusaidia. So nimelala na hiyo kisu kwa mgongo yangu the whole night mpaka asubuhi. So ndio wakaanza kushughulika, hiyo kisu imetolewa saizi jioni.
He was taken to theater by our cardiothoracic surgeon, who managed to safely retrieve the knife in an operation that took about 1.5 hours.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi anasema kuwa watu 16 wamekamatwa wakiwa wamejihami na silaha butu kwenye msako unaoendelea wa kuwasaka wahalifu baada ya visa vya utovu wa usalama kuchacha maajuzi.
Kesho watakuwa wanafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa.
Visa vya utovu wa usalama vinazidi kushuhudiwa kila mara kutokana na usalama duni, huku madaktari wakisema kwamba hupokea angalau mgonjwa mmoja kwa siku kutokana na majeraha ya visu. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.